Mi leo ningepeana example, yani tuseme Kenya kazi zipo. Kazi zipo sana. Ukiangalia Kenya kazi zipo, but shida ni moja. Kuna watu wanakuja kwa ground na masomo ya shule. Chenye naweza waambia kwamba masomo ya shule myaache pale. Either kama unajua kuhesabu pesa ndio ukuje kwa ground. Unaona? Yeah. So nimekaa nikajiuliza, watu wengi wamesoma, wako na papers zao, wamepass vizuri, lakini in a real sense hawana job. Unaona, mtu amepass vizuri exam mpaka shangaa mwisho wa siku nasikia yeye ndio huyo ako tu mtaani, yuko tu hapo hivyo na masomo hayajamsaidia. Advice ya kwanza naweza ambia wazazi kwanza, sahii Kenya na government ya Kenya haipeani kazi. Kazi ni kwa kujuana. So kwa wakati ule ambao unamsomesha mtoto wako, hebu msevie kapesa ka kununua kazi ama kuja kumfungulia kazi. Sijui kama unanipata. Kwa sababu leo idea naenda kupeana ya kufanya kazi itakuwa ngine ya ajabu sana. Idea ya kufanya kazi kwa mfano, wewe unakosaje kazi kabisa na kuna Wamasai wa Kikuyu hapa nje? Si unachoma hata matawi ya mapera tu na inakuwa dawa. Unajituma pale na watu watanunua. Watu wangapi hapa mjini wanauza dawa za uongo na ati ni za kienyeji? Wapo. So, kazi zipo. Kazi zipo. Kazi zipo sana. So watu ndio wajipange kazi gani wanafanya. So unaweza kuwa hata mganga, ujifanye mganga na bado kazi yako, maisha yako yaendelee. Shenzi wewe, sijui mbona hamfikiri. Kwa hivyo, kitu cha kwanza, kama umependa idea yangu ya kazi, subscribe hapo chini kwa Sanaa ya Gusii, tuzidi kusonga mbele. Hii ni idea ya kazi tu. Mengine yanakuja.